La sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ashukuriwe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ziada rehma na amani zimwendee kiongozi wetu wa umma Mtume wetu Muhammadi sallallahu alayhi wasallama, yeye na ahalize na masahaba zake na Waislamu wote ambao wataukubali kuufuata mwendo wake hadi hiyo siku ya Kiyama. Naam. Ni kwamba siku ya leo tumeandaa kisa, ni kisa ambacho kwa wale ambao watakaotafuta riwaya ya kisa hicho bila shaka hawawezi kupata riwaya yake, kwamba labda kilitokana na silsila gani. Hapana, bali ni kisa ambacho hakikupatikana hata zama za Mtume, hakikupatikana. Simama kidogo. Naam. Ni kisa ambacho hakimo katika riwaya za zama za Mtume, hakimo zama za masahaba, bali ni kisa ambacho kilichopatikana katika zama za kuchelewa hizi ambazo tumo ndani yake. Na kama mnaelewa na kufahamu darsa zangu kila siku, kila mtu ajiandae kuulizwa. Darsa zangu sio mimi nikae kama television unaniangalia kisha unaondoka. Darsa zangu mnafahamu na mnajua kama darsa zangu ni kusaidizana, niseme na nyie mfanye nini? Mseme moja kwa moja. Jamaa mmoja alibambikiwa kesi ya uongo, kesi ya kusingiziwa, akachukuliwa na kupelekwa mahakamani. Koti ikakata kesi. Maskini ya Mungu, kutokana na hali yake ya umaskini, alimkosa hata wakili ambaye angeweza kumsaidia katika kesi yake. Hivyo unajua kuna gisi hata watu wanapokuwa mbele ya mawakili kwa kutetea hata haki za uongo, we umekaa unamuona mwenzako yuko anazungumza kwa lugha mpaka ya vidole, unadhania kwamba yuko anaongea, kumbe yuko anakuuza. Maskini ya Mungu uko hapo hapo. Anaweza akamwambia wakili, unaona bwana wakili, mimi kesi yangu iko hivyo, huyu jamaa ni bongo, ni bongo. Anampiga wakili hivi, anafanya kwa anazungumza maki milioni 5 hizi. Unamwona wakili anamwambia jitahidi kuzungumza habari za ukweli, anamuonesha Anamwambia wakili, mimi nadhani usi una wasiwasi, we tazama hii kesi vizuri, maanake zimekuwa milioni 7. Unakutana kwamba mwingine maskini mwenzako yuko anazungumza lugha ya kujitetea kwa pesa. Sasa yule jamaa akawa amekosa kabisa, na mpaka kesi yake inakwisha, koti ikawa imemkatia kuishi kuchukua, yani kutumikia kifungo cha miaka 5. Huyu bwana alikuwa na mke na watoto watano, alafu maskini wote wanasoma. Jamaa alivyopelekwa gerezani, gereza kuu, kwa huku tunasema Mbimba. Nani kati yenu alishakwenda Mbimba? Yupo? Kutembea, almuhimu umekwenda kwenda tu kutembea. Nani kati yenu? Na nani alishaingia mle ndani, kuingia kabisa? Nani? Wallahi, mama zangu, dada zangu, ninamshukuru Allah.
Kuna miaka nilifanya takriban miaka 3 niko naswalisha Ijumaa Mbimba. Hali niliyoiona mle Mbimba, gereza kuu, wallahi nilimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kusema, ya Allah, ewe Mwenyezi Mungu, ikiwa mimi nitakuwa na kesi ya kuniingiza humu, bora kifo kinikute. Msitamani kuyaona maisha ya ndani ya gereza kuu, kwa sababu walikuwa wananipa saa moja, na hiyo saa moja wananiambia ukizidisha hata dakika 10 unapabaki. Wallahi, kwa sababu wanajua Ijumaa ina dakika 30. Basi wanasema pamoja na sala na nini, labda utaongea na wenzako nini na nini, wafungwa huko. Wakawa wananipa saa moja tu, nikiingia saa 6 kamili nitoke saa 7. Na iko siku wallahi nilijebajeba humo ndani, na kwa sababu nilikuwa na uwezo wa kuwaingiza watu watatu. Nilikuwa na ruhusa ya kuwaingiza watu watatu, lakini niandike barua mapema kama nitaingia na watu watatu au wawili. Nakumbuka hiyo siku nilikuwa na jamaa moja anaitwa Mama Duba pamoja na Sheikh Sunguru. Tulikawia humo tukazidisha dakika 30. Ilikuwa ni kimbembe, tulibakizwa hapo. Wanasema sasa mtasema nini kilichowafanya kubakia huyu muda? Tulibakizwa jela kuu Mbimba masaa 8. Usitamani kuyaona maisha ya jela kuu. Almuhimu, yule mzee, yule jamaa alipoingizwa jela, anayaanza maisha mapya. Maskini ya Mungu alisongeka sana na mawazo kumchukua, na sababu ni kuwa maskini ya Mungu kamwacha mkewe, hata kazi ya kufanya hana. Alafu mbaya zaidi, watoto wanasoma, alafu hajui riski wanakula inatoka wapi. Alikaa ndani ya jela huku akihisi kila atakayeingia katika nafsi yake amuhisi kuwa hana makosa. Pamoja na hivyo, kama mnavyojua maisha ya kuishi fasi moja, lazima mtakaa na kuongea ongea mpaka utajikuta mle ndani utapata rafiki. Akampata rafiki ambaye aliyekuwa akiongea ongea naye, na maskini huyo rafiki baada ya kuwa, kwa sababu humo ndani ya jela kuna kawaida ya mtu akishakuwa na kifungo cha muda mrefu, wakati mwingine wanakuwa na makazi humo. Kuna wenyewe wanakuwa na kazi za kupika, wengine wanakuwa na kazi za usafi, wengine wanakuwa na kazi mpaka za usalama. Sasa huyo rafiki aliyempata yeye alikuwa amebahatikiwa kupata kazi ya kuwazika marehemu ambao waliofia ndani ya jela, na hasa wale marehemu ambao hawakuwa na ndugu. Lakini wale marehemu ambao wako na ndugu, mara nyingi sana magereza huwa wanapiga simu kwa kuwapigia ndugu zao kwamba fulani amefariki. Kwa hiyo ndugu zao wanakuja kufanya nini? Wanakuja kushughulikia mazishi na kuchukua maiti zao. Sasa huyo rafiki aliyempata alikuwa na kazi ya kuwazika maiti ambao hawakuwa na ndugu, ndio kazi yake. Katika kuongea ongea na kubadilishana mawazo, huku akizidi kumsisitiza rafiki yake na kumuomba, nisaidie namna gani ninatoka katika maisha haya ya ufungwa. Yule jamaa alijitahidi kumwambia, sioni kabisa nini ninachoweza kukusaidia. Lakini jamaa alizidi kumsisitiza yule mwenzake, nisaidie kwa gharama ya aina yoyote. Kasema basi tulale au nipe siku mbili nikae nafikiria msaada gani nitakaoupata unaoweza kukutoa humu. Maskini ya Mungu, asubuhi ilipofika yule jamaa akaja kumwambia mwenzake yule ambaye mwenye kazi ya kuwazika mauti waliofariki, akamwambia nimepata msaada, umepatikana, lakini msaada unahitaji roho ngumu. Ehe, ndugu yangu akatoa kwanza macho na kuyaweka masikio tayari. Nisaidie, ni msaada gani? Akasema huyo msaada unahitaji moyo.
Na kama utaweza basi ndugu yangu umetoka humu. Akasema acha kunidanganya. Akamwambia nipe msaada huo ni uelewe. Akamwambia unanijua kama mimi kazi yangu ni kuwazika magereza waliofariki, ndiyo kazi yangu, na mimi huyu huyu ndio mtengeneza sanduku, na mimi huyu huyu ndio mwenye kuchukua miili ile iliyofariki na kuiweka ndani ya sanduku na kuipigilia misumari na kuipeleka nikishirikiana na maaskari magereza kwenda kuzika. Sasa msaada ni huu, msaada ni huu. Kawaida anapofariki marehemu ambaye hana ndugu, yani inapigwa na mgambo na kusema, inapigwa kengele, na ukisikia tu ile kengele ya msiba, basi haraka sana kimbia katika kile chumba kile chumba ambacho huwa ninatayarishia maiti, na nitajitahidi maiti wa zama zinazokuja nitamtengenezea sanduku kubwa ambayo inayoweza kuenea hata miili miwili. Sasa utakachokifanya, utakaposikia sauti na kengele ya msiba, nenda chumbani kule na kuandalia maiti. Tayari nitakuwa nimekusha mlaza maiti kwenye sanduku, alafu nitakuwa nimefunika ule ubao wa kule wa juu, nitakuwa sijaupigilia misumari, na kuomba moja kwa moja njoo ulale juu ya ile maiti, kwa sababu nitakuja nipigilie misumari, maiti itanyanyuliwa na kupelekwa makaburini. Hakikisha wewe utazikwa na kufunikwa na yule maiti. Nitakachokuomba unisubirie tu dakika 20, nitakuwa nimerudi, alafu nitakufufua nikutoe mle ndani. Jamaa akafikiri, akafikiri mara mbili mbili, akasema mafu, mimi nakubaliana na hali. Imefikia siku imepigwa kengele ya msiba, haraka akakimbia kule katika kile chumba cha kuandaliwa mauti ambaye anayetaka kwenda kuzikwa. Jamaa akafika analala juu ya mauti yule ambaye anayetaka kwenda kuzikwa. Kisha akaingia mwandaaji wa kwenda kuzika, akapigilia lile sanduku misumari. Kisha baadaye lile sanduku likanyanyuliwa na askari magereza na baadhi ya wafungwa kwenda makaburini, kwenda kuzika kaburi, kwenda kuzika, wakijua kama wanakwenda kuzika mwili umoja, kumbe wanakwenda kuzika miwili miwili. Ndugu zangu, walipofika makaburini, jeneza linateremshwa kama kawaida. Jeneza baada ya kuteremshwa, wakaanza kufukia na wakaondoka. Jamaa aliambiwa dakika ngapi? 20. Akasubiri dakika 10, hali bado, hali ndani ya kaburi, hali na moya nzito, kijasho chembamba. Dakika 20 zimepita kimya, anamsubiri yule rafiki yake ambaye aliyekuwa na kazi ya kuwazika magereza waliokufa hawana familia. Dakika 20 zimepita, akasema hamna shida, kama ningeliweza kukaa miaka 5 humo ndani ya gereza, nishindwe kukaa dakika 30 ndani ya humu? Na mimi najua huenda yuko njiani anakuja kulifufua kaburi ili niweze kutoka. Dakika 10 zingine zikapita kimya. Lakini pamoja na hivyo, huku anahangaika, pumzi zinatoka vibaya. Sasa kama mnavyojua, watu tunapoishi sehemu moja huwa tunajuana, tunafahamiana. Lakini akasema acha kwanza niangalie kwanza huyu aliofariki nani katika ndugu zangu ambao nimeishi nao magerezani. Ndani ya kaburi, kaburi limekwisha funikwa. Pamoja na kuwa giza la ndani ya kaburi ni nene sana, kwa kuona itakuwa ni shida, lakini alijitahidi kuyakodoa macho kwa nguvu kumtazama alokufa. Allahu akbar, la haula wala quwwat. Akamkuta ni yule jamaa yake aliyemwahidi kwamba nitakuja kukufufua baada ya dakika 20. Mnadhani kwamba huyu jamaa anakwenda kufa kifo gani?
Kifo kibaya zaidi ya gisi angelikubali kuishi miaka 5 humo magerezani, kiasi ambacho mwenyewe anakaa anasema ya kwamba basi kwa mateso haya ninayoyapata naweza nikavumilia hata miaka 10 magerezani, lakini tayari fata alawani, muda umekwisha. Maskini ya Mungu, yule wamezikwa naye ndio yule yule jamaa yake ambaye waliahidiana ya kwamba mimi nitarudi kuja kukufufua alafu utatoka hai. Jamaa amefariki, jamaa amekufa kwa sababu ya kutokufanya subra. Sasa kabla ya kuendelea na mawaidha yangu, nataka watu watatu wanisaidie kwamba tumepata mafunzo gani katika kisa hichi ili niendelee. Wa kwanza, simama dadangu, simama. Simama, simama. Naam. Dada yangu anasema kwamba katika kisa hichi tumepata kuwa kwamba subira ni muhimu kuliko mwingine. Dadangu alikuwa ameinua mkono hapa, nataka kusema ni nani? Naam. Ndiyo dadangu, simama.
Mafunzo ambayo tumetoa kwenye kisa hiki ni kwamba unapofikwa na kitu chochote kibaya au unapohitaji msaada, usikimbilie kwa binadamu yoyote, kimbilia kwanza kuomba msaada kwa Allah.
Mashaallah. Mama Alia, simama utuambie mafunzo umepata katika kisa hicho. Umechelewa. Kwa kweli dada yangu, kama ningelitoa mapointi ikiwa ni 100 basi kapata 98 kwa 100, masha Allah. Ni kweli kuwa ndugu zangu, dada zangu, mama zangu, unapofikiwa na tatizo la aina yoyote, jitahidi kwamba ni kweli kuna msaada wa binadamu mwenzako anaweza akakusaidia, lakini pia ukumbuke kuwa yule binadamu atakusaidia kutokana na nguvu atakayopewa na nani. Kwa hiyo usisubutu hata siku moja kuanza kumtegemea binadamu kabla haujamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni siri na kuibieni. Wallahi, fikiwa na tatizo la aina yoyote, wakikupakua makofi, wakakupapua kasimu, hey, wamekupiga kofi, wamekupapua simu, sio ndo presha inapanda, nimekufa. Hey, Fikiria kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala, fikiria kumtegemea Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Umeachika, umepewa talaka, maskini ya Mungu, bado unaupenda ujumba wako. Usioni kama vile jamani, dunia imeniinamia mimi, imekuinamia wapi na ushoti? Eti dunia imekuinamia. Wallahi, mshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi kwanza, hata ndoa za siku hizi ambazo watu masha Allah imekuwa ni mtihani yani ndugu zetu wa nchi jirani Tanzania wamefika sehemu ambayo mtu akiachika ni sherehe. Wallahi, Tanzania mwanamke akiachika virinda 10 vya wali, watu wanakuja kula wali, nimeachika ee. Dada mmoja mme wake anampa talaka. Baada ya mme wake kumpa talaka, kisha anamwambia mke wake aliokuwa mke wake, sasa we nimekupa talaka, mbona haulii? Mbona upigipigi tena makelele yenye ulikuwa unapiga? Yule mwanamke akasema, ushaga una ambilasi kishusha mgonjwa inaendelea inalia. Ambilasi kishusha mgonjwa ikiwa na mgonjwa wewe wewe wewe, mgonjwa tu akishashuka Sasa napiga kelele tena, nimeshashusha mgonjwa mimi.
Sasa unakutana maskini ya Mungu, mtu anapokuwa ameachika anaona eti dunia imemwelemea dunia. Wewe nenda kafika swali raka mbili, ya Allah, ninakubali makadara. Allah, we ndio muumba wa kila kitu. Allah, kama huyu atakuwa bado ni kheri kwangu, Allah lainisha moyo wake nije kurejea, na kama atakuwa ni shari kwangu, basi Allah nijalie kupata mwingine bora kuliko yeye. Sio umekalia Baba Hamisi, Baba Hamisi, ukaona hakuna kama Baba Hamisi mwa hii dunia. Wakati wa Baba Hamisi bado tuko wengi tu. Kwa hiyo ukipatwa na tatizo lolote, kimbilia kwa nani? Sali tu kwanza rakaa mbili, kimbilia kusali rakaa mbili, inua mikono. Mungu anaweza akakuletea faraja tena ikawa kubwa na nzuri, ikakusahaulisha mara moja shida ile ambayo ilikutokea, kuliko kukaa unafikiria binadamu kabla haujamfikiria nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anatuambia mshairi, anasema la tasalanna bunayya adama hajatan wasal alladhi abwabuhu la tuhjabu Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bunayya adama hina yus'alu yaghdabu. Anasema la tasalanna bunayya adama hajatan, usifikirie kwenda kumlilia na kumuomba na kumtaka msaada haja binadamu mwenzako. Wasal alladhi abwabuhu la tuhjabu, muombe na umuulize na utake msaada yule ambaye milango yake haifungwi. Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu, Mwenyezi Mungu maskini ya Mungu anakasirika unapokuwa na shida, unajifanya umejinyonga sana, unajifanya umesononeka sana, wakati Allah anakusubiri asikie utamwita, utamwambia, utamuelezea. Allah anapoona umekaa wewe haumfikirii, yaghdabu, Mungu anakasirika. Na uelewe kwamba bunayya adama hina yusalu yaghdabu, mwanadamu wakati mwingine anapoulizwa anafanya nini? Anakasirika. Kumbukeni na hii eleweni, katika faida kubwa mnakwenda kwenda nayo katika kikao cha leo. Ukiona tu umepata matatizo, wallahi sema alhamdulillah, kwa sababu unapopata matatizo elewa kwamba jirani yako kuna kwenda kuja faraja. Si Mwenyezi Mungu ndo alisema inna inna inna, yani manake wasome muni watatu malu inna inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Tizama Allah, kwa nini hizi aya mbili zimekuja zote inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, aya mbili zenye kufanana na zikafatana, maana ni taukid. Maana Allah ameonyesha kwamba jambo hili hakikisha kwamba lipo. Inna ma'al usri yusra, hakika elewa kwamba pamoja na mazito, pamoja na magumu, pamoja na shida yoyote itakayokukuta, basi jua kama jirani yake kuna wepesi. Akarudia tena inna ma'al usri yusra. Nani? Sisi wote tukitizama tulikoanzia, utakutana tulianza maisha ya shida, ndo tukaenda kuona mazuri. Na wewe ambaye bado unayaona kwako kuna mazito, wallahi zidi kufanya subira. Mwenyezi Mungu jua kama bado anakuwekea wepesi huko pamoja na wewe. Acha haraka, acha haraka. Ndo kama vile inapofikia mwanadamu anapokuwa yeye anaona shida ya kazi kupatikana, riziki imekuwa tabu, anafikia mpaka bora aibe, amkosee Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya eti nina shida mimi, nina tabu mimi, nifanye nini?
Anakwambia mshairi, la ta'jalanna falaysa arrizqu min ajali arrizqu fi llawhi maktubun ma'a alajali falau sabarna lakana arrizqu yatlubuna lakinahu linsanu khuliqa min ajali. Allah, la ta'jalanna falaysa arrizqu min ajali, usifanye haraka ya kutafuta eti upate kwa nguvu. Riziki haipatikani kwa nguvu. Arrizqu fi lawhi maktubun ma'a alajali, riziki yako imeandikwa katika kibao ambao ni lauhi lmaktub, lauhi lmahfudh, itateremka kwa wakati wake. Falau sabarna, na laiti tungelikuwa wenye subira, lakana rizqu yatlubuna, riziki ndio ingetutafuta sisi, wala si tusingelitafuta riziki. Wallahi kina mama, riziki njo inamtafutaga mtu, ni sisi tu ndo tunasumbuka, lakini asili ya riziki inamtafutaga mtu. Na ndio kwa maana usifikirie hata siku moja kama kuna mtu anaweza kukuzuilia riziki yako. Haiwezekani. Ni kama vile mtu anaweza kukufukuza kazi, baadaye ukajikuta kumbe Mungu alitaka akufukuze ili ndio ukapate nyingine nzuri. Juu ungeng'ang'ania pale ingebaki ile ile, lakini Allah anakufungulia. Au mume amekuacha, kumbe Allah alipenda ule mume akuache ile aende akakupe mwingine bora ambaye hautoishi katika manyanyaso na shida. Allah alitaka. Kwa hivyo tujitahidi sana tunapofikiwa na matatizo, tunapofikiwa na shida, tutazame kama kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio pa kukimbilia. Kwa hiyo nadhani miongoni mwa faida ambazo tumezipata siku ya leo, jitahidi shida yoyote ambayo inayokukuta mlilie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na uelewe na ufahamu ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni muweza wa kila kitu. Allah hakuna kinachomshinda. Ibrahim alayhi salatu wassalam anamwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi arini kaifa tuhyi almauta, Mungu naomba unionyeshe ni jinsi gani kiumbe anaweza akafa ukamrudishia uhai. Allah anamuuliza, awalam tu'min, haujaamini Ibrahim? Ibrahim anamwambia bala, Allah naamini, walakin, lakini liyatma'inna qalbi, ninataka tu nafsi yangu ipate utulivu, ndio nataka tu unionyeshe jinsi mwanadamu anaweza akafa ukamrudishia uhai. Kuku nionyeshe tu Allah nione. Mungu akamwambia fakhudh arba'atan min at-tayri fasurhunna ilayka thumma ij'al ala kulli jabalin minhunna juz'a thumma da'uhunna yatinaka sa'ya wa'lam anna Allaha ala kulli shay'in qadir. Allahu akbar, au anna Allaha azizun hakim. Akamwambia fakhudh arba'atan min at-tayr, na kuomba uchukue ndege wa aina nne, ndege wa aina yoyote ambayo utakaowachagua, mfano bata, kuku, mwewe, sawa, kadhalika uchukue na njiwa, ndege aina nne. Fasuruhunna ilaik, wale ndege uwafuge, uwazoweye na wao wakuzoweye, kiasi ambacho wakikuona wanakufuata, ukiita wanakuja. Akafanya hivyo bata, kuku, njiwa, mwewe. Kisha ukishawalea wakakuelewa, wakakuzoea, wakakujua, sasa wachinje, wachinje, vichwa vyao uweke pembeni, kisha uchukue kino au uchukue mpanga, kata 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 tu vipande tudogo tudogo zote, alafu uchange change pale ambapo utatizama hautaona kuku ni ya wapi, bata ni ya wapi, njia ni ndio ni ya wapi. Akasema thumma ja'ala ala kulli jabalin minhunna juz'a, akasema kwa sababu sehemu walizokuwa wanaishi ni za milima, akasema gawa mafungo manne. Umesha vichanga changa na manyoa manyoa wote umesambua sambua, umesagasaga mifupa wote umefanya nini? Allahu akbar. Akachukua fungo akaweka kwenye ule mlima, fungo akaweka kwenye ule mlima, fungo nne. Kisha Mungu akamwambia thumma d'uhunna, kisha anza kuita kimoja kimoja kwa jina. Mungu anasema utaona yatinaka sa'ya, utaiona bata na ulishaivungua vungua itakujia, unaiona. Akafanya hivyo, akaanza kuita bata, Mungu anamfanyia maajabu. Kanywa kanatoka huku, kanyama kanatoka huku, kamfupa kanatoka huku, juu ya pale pale juu, vinakuja vinakuja vinakuja, vikaungana vikaungana mbele yake, tayari bata inaanguka chini, kisha inamuijia, lakini haina kichwa. Vichwa viko pale. Anachukua kichwa cha kuku anaweka kwenye anaionyesha kama bata, bata inamuonyesha mm-mm. Anachukua kichwa cha mwewe, mpaka sasa alichukua kichwa chake, ndio ile bata ikaja, akaweka bata inamuitika kwa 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 kwa. Hivyo ndivyo alivyofanya mpaka aliyaona maajabu mbele yake, na ndege wote wanne wakamuijia na wakarudia kama walivyokuwa. Wallahi, muda hautukubali, lakini bado visa vya kuonyesha uwezo wa Allah kwamba ni muweza, hakuna kinachomshinda. Na Mungu ukimpa nafasi yake wallahi anaichukua, na ukimnyima nafasi yake anakuacha. Mpe Allah nafasi yake, uone jinsi Mwenyezi Mungu atakufanyia maajabu. Lakini unapomnyima Mwenyezi Mungu nafasi yake, na wewe anafanya nini? Anakuacha. Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kweli atuwekee wepesi. Leo tumepata mawaidha madogo lakini yenye faida kubwa.